Kwa mara nyingine tena tunakuleteni mapitio kabla ya mechi, ambapo leo tunakuleteni moja kati ya mechi kubwa kabisa katika ligi kuu ya Uingereza, ni London Derby. Blues wa London ya Magharibi wanakutana na wekundu wa London ya Kaskazini, yani Arsenal dhidi ya Chelsea, katika mtanange ambao unatarajiwa kuwa wa aina yake. Kabla hatujaendelea, tafadhali sana subscribe kama hujafanya hivyo ili uweze kuziona video zetu kwa urahisi. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii hasa Instagram na Twitter. Naitwa Mani Mohamed, kuwa pamoja nami mpaka mwisho. Tukianza na head to head, hii ni London Derby ya 209 kati ya Chelsea na Arsenal. Katika mara 208 walizokutana, Arsenal imeshinda mechi 83 huku Chelsea ikishinda mechi 66 na timu hizi mbili zimetoka suluhu mara 59. Kwa hiyo kama tunavyoona ni timu ambazo zina uzoefu mkubwa katika ligi, zimekuwepo kwa miaka mingi mno na zimeshinda mataji kadhaa wa kadhaa, huku Chelsea ikiwa imepata mafanikio makubwa zaidi Europe kwa kushinda mataji kama vile Champions League mara mbili na Europa League mara mbili na kuwa na jumla ya mataji 32. Arsenal si klabu ambayo imepata mafanikio Europe, lakini imetwaa ubingwa wa nchi hii mara 16, mara 13 ukilinganisha na sita za Chelsea, lakini pia ni timu ambayo imetwaa FA Cup mara nyingi kuliko klabu nyingine yoyote hapa nchini. Hivyo takwimu hizi tu zinaonyesha kwamba mtanange wa leo utakuwa ni wa aina yake kama tulivyosema. Tukiangalia form za timu mbili hizi katika makutano ya hivi karibuni, zimekutana mara sita huku Arsenal ikishinda mara nne, suluhu moja na Chelsea imeshinda mara moja. Hivyo utaona kwamba katika mtazamo huu Arsenal inaonekana iko mbele. Kwa upande wa msimamo wa ligi, Arsenal kama tunavyojua inaongoza ligi kuu ya Uingereza kwa sasa, hivyo mechi hii ina umuhimu mkubwa, kwani alama tatu zaidi siku ya leo itaifanya Arsenal kuwa mbele ya Manchester City kwa pointi 4 na mbele ya Liverpool kwa pointi 3. Na hizo ndio timu tatu ambazo kwa sasa hivi zinagombania ubingwa wa Uingereza. Lakini mechi hii pia ni muhimu mno kwa Chelsea, kwani Chelsea nao wanataka kuqualify Europe na wana nafasi nzuri sana, kwani wako pointi 3 kutoka nafasi ya 7 wakiwa nafasi ya 9. Hivyo ushindi wa aina yoyote katika siku ya leo utaisogeza Chelsea na kuifikia Manchester United kwa pointi 50, na hivyo ikiwa na mchezo mkononi, iwapo itaushinda mchezo huu, ina maana kwamba itakuwa na nafasi nzuri ya kuishikilia nafasi hiyo ya 7, kwani Chelsea pamoja na kwamba itakuwa pointi sawa na Manchester United, ina goal difference bora kuliko Manchester United. Kwa hiyo kwa upande wake Chelsea inagombania walao kupata nafasi ya kucheza Conference League. Arsenal ni mechi muhimu kwao kujipa matumaini ya kutoa ubingwa wa Uingereza, japokuwa kwamba kwa wakati huu Manchester City ina nafasi nzuri zaidi, kwa vile iwapo itacheza michezo yake yote ya mkononi itakuwa inaizidi Arsenal kwa pointi 1. Lakini na zikiwa zimebakia mechi 5 hivi kwa timu nyingine zaidi ya hapo, inawezekana kabisa chochote kinaweza kikatokea. Kwa upande wa majeruhi, Chelsea bado ina majeruhi 6. Colwill na Robert Sanchez wanakaribia kurejea dimbani, lakini mechi hii imekuja mapema mno kwao, kwa hiyo hawataweza kushiriki japokuwa wameshaanza mazoezi. Wakati Reece James, Leslie Ugochukwu, Wesley Fofana pamoja na Lavia bado wanauguza maumivu, kwa hiyo hawataweza kushiriki katika mechi hiyo. Kwa upande wa Arsenal, kama tunavyojua, mchezaji pekee ambaye bado hajarejea ni Jurrien Timber. Siku ya jana Jurrien Timber amecheza mechi ya under 29, under 21 samahani, dhidi ya Blackburn Rovers ambapo Arsenal imepata ushindi wa mabao 4-2. Jurrien Timber alikuwa ndiye alifungua dimba la magoli kwa kufunga bao la kwanza, na mchezo huo aliweza kucheza dakika 45. Kwa hiyo bila shaka pamoja na kucheza huko leo hatarajiwi kuwemo kwenye kikosi cha Arsenal bado. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya vikosi viwili, waliobaki wote wako tayari kwa mechi hii. Sasa tuzungumzie lineup ya Arsenal, kwani hii ni Ganaz Media. Tunatarajia kwamba coach atafanya mabadiliko machache. Wale ambao walipumzishwa mechi iliyopita Watashiriki katika mechi hii. Yani tunawazungumzia wachezaji kama vile Takehiro Tomiyasu pamoja na Jorginho. Kwa hiyo mabadiliko ambayo yatatokea, tunahisi kwamba ni beki tatu atacheza Takehiro Tomiyasu, holding midfielder atacheza Jorginho. Kwa hiyo Rice atasogea inside left mbele kidogo, na striker atakuwa ni Kai Havertz badala ya Gabriel Jesus, na Martinelli tunatarajia aanze badala ya Trossard, japokuwa Trossard ni mchezaji ambaye alistahiki kuwa hata kupata man of the match katika mechi iliyopita. Huenda Trossard akawa ni super sub. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko machache kwa lineup tunayoitarajia. Kama kawaida tusubiri muda mchache, yani kama saa moja hivi kabla mtanange kuanza, tutawaleteni lineup halisi. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana subscribe na tufuatilie katika social media ili uweze kupata vionjo mbalimbali tunavyoviweka huko kuhusu habari, taarifa, takwimu na mambo kadhaa wa kadhaa yanayoihusu Arsenal Football Club.